Wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa isipokuwa jina la Yesu. Imeandikwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Yako majina mengi, lakini jina la Yesu lina nguvu kupita majina yote. Maana katika historia na asili ya jina hilo, kwa maana ya lugha ya Kiebrania lilisemwa kama Yehoshua, na kwa tafsiri ya asili lilimaanisha Mungu anayeokoa, yani Mungu Mwokozi. Hivyo unapotamka jina la Yesu, ni jina ambalo lina wokovu ndani yake, ni jina ambalo wanadamu tumeletewa, lituwezeshalo kupita katika fahamu zetu, lituwezeshalo kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. Tunalo jina la Yesu Kristo linalotuwezesha kupenya mahali ambapo adui alinyang'anya nafasi zetu. Ni takribani miaka 2000 iliyopita jina lilitumika, hata sasa bado lina nguvu. Manabii wa kale walitabiri, baadaye likatimia. Na kwa hilo tunayo nguvu ya kusonga mbele katika imani na kutiisha mapepo, mizimu na uchawi. Kwa hilo tunajivunia. Yako makafara mengi yaliyofanywa, lakini kafara la Bwana Yesu limepita makafara yote. Maana kwa damu yake aliokoa wanadamu, kwa damu yake alitupatanisha na Mungu, kwa damu yake alitufanya nasi tustahili mahali ambapo tulikuwa tustahili. Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, ambayo kwayo tunaokolewa. Damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina uweza, damu ya Yesu ina mamlaka. Maana imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 5 mstari wa 9 ya kwamba basi si zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tunakolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa ajili hii Yesu naye ili watakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Waebrania 13 mstari wa 12, Waebrania 12 mstari wa 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Damu ya Yesu Kristo inanena mema. Huenda uko unanisikia, lakini kuna damu fulani ambayo walitoa kafara kwa ajili yako. Kuna damu fulani ambayo walifanya fanya kwa ajili yako ili kuzuia mambo yako. Damu ya Yesu Kristo inapita damu zote. Hakuna damu yenye thamani kama damu ya Yesu, maana imetokana na Mungu. Hakuna damu yenye thamani kama damu takatifu. Ikiwa mwanadamu ambaye yuko chini ya jua anapotaka kutoa makafara kwa miungu yao, wanakuambia tafuta mtu ambaye unampenda kuliko watu wote, basi kupitia damu hiyo ndio unaweza kukuta mambo yakafanyika mazuri kwako. Lakini ipo damu ambayo yeye ni mzuri kuliko wanadamu, yeye ni mzuri hata mbele za Mungu, yeye anafaa sana mbinguni na duniani. Ni damu yake pekee iliyoenda kuokoa wanadamu, ni damu yake pekee iliyotiririka kwa ajili yangu mimi na wewe. Hivyo shetani hana nguvu tena kwa ajili ya maisha yetu. Hivyo magonjwa hayana nafasi kama damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yetu. Tunaamini katika imani ya kwamba damu ya Yesu Kristo inatupatanisha, damu ya Yesu Kristo inatuondolea dhambi, damu ya Yesu Kristo inatuokoa, damu ya Yesu Kristo inatufundisha kumpenda Mungu. Hata kama umeenda kwa waganga kwa ajili yako, hata kama wamefanya makafara kwa ajili yako, hata kama wamechinja njiwa, wamechinja kuku, wamechinja mbuzi, lipo jina la Yesu Kristo na iko damu yake ambayo kwa imani hakuna lolote ambalo linaweza kukushinda, ambaye kwa imani jina lake linatuokoa, ambaye kwa imani nguvu iliyo katika damu yake inafanya milango iliyofungwa iweze kufunguka. Nasema kwa habari ya damu na jina la Yesu Kristo, ukivitumia hivyo hakuna silaha itakayorushwa juu yako itakayoweza kufanyikiwa. Kuna watu wanaenda kwa waganga, kuna watu wanafanya uchawi kwa ajili yako, kuna watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwa ajili yako, kuna watu wanaweka vitisho kwa ajili yako, kuna watu wanatamani waibike, kuna watu wanatamani nafasi hiyo wao wao. Nasema kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu itutakasayo, kila silaha ambayo adui shetani anakuja nayo, iwe kwa wakati wa mchana, iwe kwa wakati wa usiku, kupitia Jina la Yesu Kristo, waende wakaaibike na kuzalilika, kwa maana Kristo yeye alibeba aibu yetu, alibeba fadhaa zetu, alibeba masikitiko yetu, alibeba shida zetu, alifanyika sadaka ili tuweze kuishi katika amani, alifanyika sadaka ili tuweze kuwa na uhuru wetu. Nasi tunatangaza uhuru kupitia jina la Yesu Kristo. Unanisikia sahihi, lakini unasikia maumivu, unaumwa, gusa mahali panapokuuma. Huenda kuna changamoto na kusumbua, huenda unasikia mahubiri haya kwa njia ya simu au kwa njia ya redio, basi gusa simu yako au gusa redio kwa imani. Nami naenda kukuombea wakati huu, uone jinsi Mungu anavyokupenda, uone jina lake venye lina nguvu ya kuokoa. Huenda unanisikia sahihi, lakini kuna mambo magumu unapitia, kuna changamoto ngumu unapitia, kiasi cha kwamba umefikiria sana, umewaza sana, umekata tamaa. Jina la Yesu Kristo lina nguvu hata sasa kukuokoa, lina nguvu hata sasa kusaidia. Weka mahali panapokusumbua au inua mkono wako uguse hiyo simu. Naenda kuomba nawe kwa wakati huu. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye kwa ananisikia, ambaye kwa anatizama video hii. Nami hapo hapo ambapo amegusa, hapo hapo ambapo ameinua mkono, kama kuna roho za giza ninazipiga kwa jina la Yesu Kristo. Hizo madhabahu za uchawi, hizo madhabahu za magonjwa, hizo madhabahu zinazomkwamisha, nasema achia sahi hapo hapo alipokamata, hapo hapo alipoinua mkono. Kila roho za mateso toka, mwachie mtu huyu, achia sahi, achia sahi. Ninatuma moto, kila roho ya vikwazo achia kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya dhambi inayokuzonga zonga, hiyo roho ya aibu inayokufuatilia, hiyo roho ya kukatishwa tamaa inayokufuatilia, nasema ikuachie. Kama kuna makafara yao ya kipepo, yao ya kiganga, yao ya mizimu, yao ya ukoo yalitolewa kwa ajili yako, ninapiga kwa jina la Yesu. Hizo roho za ajali, hizo roho za mikosi, hizo roho za migonjwa, hayo magonjwa kila namna, nasema kuachie. Hilo gonjwa linalokusumbua kwa muda mrefu, nasema likuachie. Hiyo roho ya operation, nasema ikuachie. Hicho kidonda kisichopona, hiyo roho ya mateso katika mwili wako, roho ya giza, unashindwa kupata mtoto kwa muda mrefu, nasema madhabahu hizo zikuachie kwa moto, zikuachie kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mateso, mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu, achia mipango yake, mwachie mume wake, achia kazi zake. Ndoto mbaya, ndoto za kipepo, roho ya giza, roho ya kukata tamaa, roho za vitisho, roho za mauti, achia kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya mauti naikataa, hiyo roho ya mauti naikataa, naachia moto, natuma moto hapo hapo ulipo, moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo vitisho, hiyo mitego ya uchawi, hiyo mitego ya uganga, ikuachie, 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 ikuachie kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Roho za magonjwa, roho za watoto kuharibika, roho za ugomvi, roho za mateso, roho za majaribu yasiyokuwa na kikomo, nasema achia kwa damu ya Yesu. Roho ya moyo kuumia, roho ya uchungu moyoni, achia mtu huyu sahi, achia moyo huo, achia furaha yake, achia amani yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ninaomba na wewe Mungu akutunze, akupe kibali, akupe amani, yale mambo yaliyokuwa